Vile hii kaunti yetu inaweza kuwa na amani vile tunapokuwa tunaelekea wakati wa kupiga kura.
Maombi hayo yatafanyika kutoka tarehe 26 mwezi huu wa Mei. Kamishna Masinde amewahakikishia wakazi na wanasiasa wa Narok usalama wa kutosha.
Nauliza Wakristo wote waweze kuanza kuombea amani mpaka siku ile ya tarehe 26 na after. Tumekubaliana pia kwamba after the general election on 8th pia tutakuwa na maombi mengine ya kushukuru wale ambao wamechaguliwa na pia kuuliza wale ambao watakuwa wameshindwa waweze kuungana na wale ambao watakuwa wameshinda.
Mwenyekiti wa shirika la wachungaji kaunti ya Narok, Bishop Peter Nakola, amewarai wakazi kujitokeza kwa wingi.
Na mwito wetu tunaomba waamini watokee kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa Narok Stadium. Ni maombi ya kufunga na kuomba. Tunaombea amani kaunti ya Narok wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, na tunaombea pia nchi ya Kenya.
Mwakilishi kutoka jamii ya Kiislamu, Sheikh Yusuf, amesema taifa la Kenya ni la maana kuliko watu binafsi.
Kwa sababu ya umoja, kwa sababu uchaguzi ni muda ambao kwamba unakuja na kuisha, lakini kaunti yetu na nchi yetu kwa ujumla itabaki hata baada ya uongozi, nchi itabaki. Kwa hivyo na tukiharibu nchi hakuna mahali tutapata nchi nyingine.
Naam, serikali kuu imekishirikiana na shirika la maendeleo la UNDP pamoja